Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya, Mheshimiwa mwakilishi wa RAS, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Musa Salum, waheshimiwa viongozi ngazi ya taifa, Jumuiya ya Maridhiano, lakini viongozi wa mkoa katika nafasi mbalimbali, viongozi wa wilaya katika nafasi mbalimbali. Sisi tunafurahi kuona kwamba chombo chetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumeweza kufika Rungwe. Sisi wengine ambao tumelelewa Masaini tulikuwa tunasikia Rungwe tu kwenye somo la jiografia na somo la historia, lakini leo miguu yetu imekanyaga Rungwe. Tunashukuru chombo chetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani kwamba inapasua anga katika kona zote za nchi yetu. Lakini sio katika nchi yetu tu. Mwezi mmoja uliopita tulipata nafasi ya mwaliko, mwenyekiti wetu taifa, mratibu na mimi binafsi tulipata mwaliko wa kutembelea Rwanda, na kule Rwanda walisifia sana nchi yetu ya Tanzania jinsi ambavyo tumeweza kuunganisha makundi haya ya Waislamu, Wakristo, mila na desturi na serikali pamoja. Nchi ya Rwanda ilitupongeza sana. Lakini sio hivyo tu, mwaka jana mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa akiongozana na mratibu wetu taifa Bi Fatuma Kikidis na mkurugenzi idara ya uchumi maendeleo ndugu yangu Sanga, walipata nafasi ya kwenda nchini Korea, na kule Korea walipongeza Tanzania kwa jinsi ambavyo tumeweza kuunganisha makundi haya. Lakini muda kidogo hapo mwenyekiti wetu taifa ameweza kutembelea nchi ya Kenya, ambapo alikaribishwa na mufti wa Kenya pamoja na serikali ya Kenya, na kule Kenya nako wameipongeza nchi yetu ya Tanzania kwa jinsi ambavyo tumeweza kuunganisha makundi haya matatu. Lakini mwaka jana hiyo hiyo mwenyekiti wetu alipata nafasi ya kutembelea Thailand. Thailand? Alipata nafasi ya kutembelea Thailand, na akiwa kule kama balozi wa amani na mwenyekiti wa makundi haya yote matatu, Wakristo, Waislamu, mila na desturi, lakini serikali yetu ikiwa katikati yetu, walipongeza nchi yetu ya Tanzania kwa kufanikiwa kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu na ya Kikristo na ya mila na desturi wanaweza wakakaa pamoja wakala ugali mzuri wa mama Tanzania. Tuipigie nchi yetu makofi mazuri. Ndugu zangu, naomba niseme hivi kwa sababu mzungumzaji wetu leo ni mwenyekiti wetu taifa, lakini katika salamu zangu, wakati tulifanya uzinduzi wa zoezi hili la uchangiaji damu na uoteshaji miti katika mkoa wetu wa Arusha, mgeni rasmi akiwa mwenyekiti wetu taifa Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, mkuu wa mkoa wa Arusha kaka yangu John Mongella alisifia kazi hii inayofanywa na Jumuiya ya Maridhiano akisema hivi: hakuna njia nyingine mbadala ya upatikanaji wa damu zaidi ya damu kwenda kwenye damu. Na kazi hiyo tumeifanya nchi nzima kwa sababu ya kuiunga serikali yetu mkono. Baada ya kusema hayo, naomba nifanye utambulisho kwamba pamoja na mwenyekiti wetu ambaye atakuja baadaye, lakini tuko pamoja na waratibu wetu wawili, Mheshimiwa Fatuma Kikidis ambaye ni mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na balozi wa amani, lakini pamoja na Daktari Festo Tumbotele. Sasa hiyo Tumbotele ni jina kama majina mengine. Lakini pamoja nasi tuko pamoja na mshauri wetu wa mambo ya kijamii Kaka yangu Profesa Nurdin Mangochi, yeye ni mshauri kitaifa. Lakini tuko pamoja na mchungaji George Fupe ambaye yeye ni mkurugenzi wa idara ya mambo ya dini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Tuko pamoja na Alhaji Ibrahim Molel ambaye yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili Jumuiya ya Maridhiano Taifa. Lakini tuko pamoja na mkurugenzi wa idara ya uchumi, fedha na mipango, Ayubu Sanga, sijui kama tuko naye. Okay, basi yuko njiani. Lakini tuko pamoja na mkurugenzi wa idara ya itifaki na ulinzi Mchungaji Peter, pamoja na naibu mkurugenzi, majina yenu yananipiga chenga, wacha nitumie heshima hizo. Lakini pamoja nasi pia tuko pamoja na mwenyekiti mkoa wa Mbeya Jumuiya ya Maridhiano na Amani, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu Jumuiya ya Maridhiano, pamoja na makamu wake Shehe Bombo. Ndugu zangu, kama kuna ambaye nitakuwa tuko pamoja na viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya na wilaya ya Mbeya. Sasa hao wote naomba tusimame tafadhali kwa kutambua uwepo wenu. Viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa, viongozi wilaya, tafadhali. Lakini kibinafsi nipo hapo. Lakini kibinafsi kabisa na kwa upekee kabisa naomba niwatambulishe kwenu, ambaye ni kwa bahati ya Mbeya, kwa bahati ya Rungwe. Sio mara nyingi anakwenda maeneo mengi, lakini Rungwe, Mbeya mmepata bahati hii ya kutembelewa na mke wa mwenyekiti wetu taifa. Tafadhali tumpigie makofi yake mazuri sana. Baada ya kufanya utambulisho huo, naomba nirudishe mic kwa ratiba zinazoendelea. Karibu sana.